Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi hiki, na ninatamani tena leo nikuletee maneno ya Mungu ambayo ninaamini kwamba Mungu atakuvusha na Mungu atakutembelea. Kama una mwanamke ambaye unatamani akutane na msaada wa Mungu, wakati mwingine labda amechoka, amekata tamaa, au anapita kwenye changamoto, unahisi kama anahitaji msaada wa Mungu, hebu mshtue, mwambie atune Radio Rumuli 98.5 aweze kusikiliza maneno ya Mungu ambayo yatamuinua tena mchana wa leo. Leo nataka nikuletee maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 28. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29 anasema, wapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Lakini mstari wa 31 anasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee neno la Mungu ambalo linasema mchana wa leo kwamba inuka tena, Mungu anaweza kukusaidia. Inuka tena, Mungu anaweza kukusaidia. Unajua mwanamke, kama ninavyosema siku zote, Mungu ametupa majukumu mengi sisi kama wanawake. Na kwa sababu Mungu ametupa majukumu mengi, ukisha kuwa na majukumu mengi, jua pia una changamoto nyingi. Kila changamoto, kila majukumu yanakuja na changamoto. Na kwa sababu tumekutana na majukumu mengi sisi ambayo Mungu ametupa kama wanawake, pia tunakutana na changamoto nyingi na mambo mengi ambayo yanaweza kutuzofisha na kutukatisha tamaa. Na kuna muda, kuna mazingira kama wanawake tunakutana nayo, mioyo inachoka, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kuishiwa nguvu, unasikia kama hali fulani hivi ya kutokutamani kuendelea. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, ukisoma neno hili la Isaya ambalo tumesoma mchana wa leo kwamba je, wewe ukujua wala ukusikia kwa Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Angalia mstari wa 29. Wapa nguvu wazimiao. Kumbe Mungu, kama Biblia inasema Mungu wapa nguvu wazimiao, alijua. Tunapozungumza maana ya kuzimia ndo kule kuchoka. Maana ya kuzimia ni kukata tamaa. Maana ya kuzimia ni kutokujisikia kuendelea mbele. Maana ya kuzimia ni ile hali ya kusikia umechoka, utamani kuendelea, kusikia kukata tamaa. Kwa hiyo kama Mungu alisema anawapa nguvu wazimiao, ina maana alijua kuna kipindi kitafika, kama mwanadamu nitachoka, kama mwanadamu kuna kukata tamaa. Lakini alijua kwamba kuna adui ambaye huwa anawadhoofisha wanadamu na kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo kupitia hali ya kutokujisikia kuendelea mbele, kumbe kupitia hali ya kutokujisikia kusonga mbele, ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kuchoka, ndio huko kuzimia ambako kunazungumzwa kwenye kitabu cha Isaya kwamba huwapa nguvu wazimiao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alijua kuna nyakati zipo za kuchoka na kukata tamaa. Ndiyo maana neno lipo hapa kutueleza mchana wa leo kwamba yeye huwa anawatia nguvu wale wanaozimia. Mwanamke huwa ana majukumu mengi ambayo Mungu amempa. Na kupitia majukumu hayo ambayo Mungu amempa mwanamke, ukutana na changamoto nyingi na mambo mengi ambayo wakati mwingine humfanya mwanamke kuzimia moyo, humfanya mwanamke kuchoka, humfanya mwanamke kukata tamaa. Na anaweza sio mwanamke tu, hata wanaume, hata mtu yeyote. Kuna wakati unapita, unasikia hali ya kuchoka, unasikia hali ya kukata tamaa. Wakati mwingine hata adui huleta hii hali kwenye maisha yetu ili atuzofishe.
Wakati mwingine shetani huleta hii hali ya kutudhoofisha na kutukatisha tamaa. Umfanye mwanamke aikatie tamaa ndoa yake, umfanye mwanamke aikatie tamaa familia yake, umfanye mtu akate tamaa. Maybe alikuwa anafanya biashara, anapitia katika hii hali ya kuchoka na kukata tamaa, ameona mambo hayaendi, amechoka, amezimia moyo, amekata tamaa, hajisikii tena kuendelea. Ndio unakuta kama mwanamke anatamani kufunga mizigo yake na kuacha ndoa yake. Unakuta kama mtu alikuwa anafanya biashara, anatamani aifunge ile biashara. Unakuta ni binti kama alikuwa amesubiri muda mrefu kuolewa na hajapata mume, amechoka, amekata tamaa, basi anatamani hata apite kwenye njia zisizo sahihi. Lakini hiyo ni hali ya kuchoka. Na wakati mwingine adui huleta hizi hali ili kututoa kwenye mpango wa Mungu. Unajua wakati mwingine unapochoka na kukata tamaa, nataka nikwambie ni wakati ambao wakati mwingine unafikia eneo ambalo unakaribia kupokea muujiza wako. Kwa hiyo adui anazileta hizi ili kutuhamisha kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo adui anakuletea ile kukata tamaa na kuchoka ili akuhamishe kwenye mpango wa Mungu, ili afanye uharibifu kwenye familia. Unajua mwanaume, hakuna kitu kibaya. Leo nataka niwape siri hata wanaume. Hakuna kitu kigumu kama kuendesha familia na mwanamke aliyekata tamaa. Nisikilize kwa makini. Kama kuna vitu unavifanya kama mwanaume ambavyo vinamuumiza mke wako, ambavyo vinamfanya mke wako achoke, kuna wakati atakueleza, mume wangu acha hiki, mume wangu kitu kinaniumiza. Lakini usipende ufike wakati mwanamke wako achoke, mke wako akate tamaa, mke wako avunjike moyo, mke wako azimie moyo. Akifika hii stage ya kukata tamaa, na akifikia stage hii mara nyingi hawezi kukuuliza tena chochote. Akifikia stage hii mara nyingi hawezi kukwambia chochote. Na mwanamke aliyekata tamaa na mwanamke aliyechoka, nataka nikwambie, akichoka mwanamke kwenye familia hakuna uhai wa familia. Akikata tamaa mwanamke kwenye ndoa hakuna uhai wa ndoa, hata mwanaume ufanyeje. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo mwanaume unavifanya vinamsababisha huyo mwanamke akate tamaa, vinamsababisha huyo mwanamke alalamike kila siku, vinamfanya huyo mwanamke alie kila siku, hebu acha mwanaume unayenisikia mchana wa leo, amua kumrudisha mwanamke kwenye mpango wa Mungu. Akiama kwenye hilo eneo, akaacha kukuuliza, akahamishwa na shetani, ukafanya vitu mpaka ukafika katua, shetani akamshawishi akukatie tamaa, shetani akamshawishi akate tamaa. Nataka nikwambie hakuna uhai tena wa familia mwanamke anapokata tamaa. Kwa wakati mwingine adui anazitumia hizi nyakati ili kuleta uharibifu kwenye familia, ili kuleta uharibifu kwenye ndoa, ili kuleta uharibifu kwa watoto. Na wakati mwingine yale ya kuja kukata tamaa inamuijia mwanamke ili kuzuia hata kizazi chake. Mama akichoka, nataka nikwambie watoto wanakuwa kwenye hatari kubwa sana. Mama akikata tamaa, watoto wanakuwa kwenye hatari kubwa sana. Ili utoke kwenye nafsi, ili kutoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, mara nyingi adui ukuvalisha hali ya kukata tamaa. Na hii hali ya kukata tamaa inapokuja, ujikute mwanamke unahama kutoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Na wakati mwingine shetani hutumia nafasi ya kukata tamaa ili kutuhamisha kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa. Wako wengi waliohama kwenye nafasi zao kwa sababu ya hii hali ya kuzimia na kuchoka. Wako wanawake wengi wamehama kwenye nafasi zao, wameacha kutimiza majukumu yao kwenye ndoa zao, wamehama kabisa, wamehamishwa na adui. Wengine wameanza kutembea mpaka nje ya ndoa zao, wengine wameanza kutapanya mali kwenye ndoa zao, wengine wameanza kufanya vitu vya ajabu kwenye familia zao, wengine wamekatia tamaa watoto wao, wengine wamekatia tamaa waume zao, wameanza kufanya vitu vya ajabu, wameanza kufanya vitu ambavyo vimeondoa hata thamani yao kwenye jamii, vimeondoa hata thamani yao kwenye maisha yao. Nataka nikwambie, hivi ni vitu ambavyo shetani anavitumia ili kukuondoa mwanamke kwenye nafasi yako. Mungu alivyokuumba mwanamke, amekuumba kama kitu cha thamani, amekuumba kama kitu chenye kuheshimiwa, amekuumba kama kitu chenye kuleta baraka ndani ya familia, amekuumba kama kitu chenye kujenga familia bora na imara. Lakini kwa sababu ya hii hali ya kukata tamaa na kuchoka ambayo adui ameileta kwenye maisha yako, umejikuta umekuwa ni mwanamke asiyefaa, umejikuta umekuwa ni mwanamke ambaye umehamishwa kwenye nafasi yako kwenye ndoa yako, umehamishwa kwenye nafasi yako kwenye nyumba yako, umehamishwa kwenye nafasi yako, umeacha. Wakati mwingine unakuwa unafanya kazi, unajisikia hali ya kukata tamaa, Unatamani kuacha kazi, unaandika barua ya kuresign mwenyewe, unasema mimi kazi sitaki tena. Nataka nikwambie ni adui anakuhamisha. Wakati mwingine ni mwanamke unasema sitaki kuendelea na hii ndoa tena, ninaachana na hii ndoa, naenda kuishi maisha yangu. Siku moja unaambia wanawake, unapoamua kuacha ndoa hakikisha kwamba umejipanga vizuri. Hey, kuna wengine wanaacha ndoa kwa ajili ya michepuko, wanaenda kuwa michepuko tena. Unaacha ndoa kwa ajili ya mchepuko, kwamba mume anatembea na mwanamke mwingine, umehama kwenye hiyo ndoa yako, umeondoka. Je, unauweza huo usingo? Umeondoka, umeenda kuwa single. Sasa unajikuta katikati ya huo usingo na wewe umeanza kutembea na mume wa mtu. Sasa unajikuta umekimbia michepuko na wewe unaenda kuwa mchepuko wa mume wa mtu. Kitu sikiliza nikwambie mwanamke, hamna haja ya kukimbia ndoa yako kwa ajili ya changamoto. Unatakiwa kuzikabili. Naambia wanawake, hakikisha unaipambania ndoa yako. Usimwachie mume wako kahaba, usimwachie mume wako malaya. Hakikisha unapambana kwa ajili ya ndoa yako. Hakikisha unapambana kwa ajili ya mume wako. Hakuna kukata tamaa, hatuchoki. Mwaka huu tuko mwanzoni mwa mwaka, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe kuinuka tena. Usikatie tamaa ndoa yako, usikatie tamaa biashara yako, usikatie tamaa kazi yako, usikatie tamaa ndoa yako. Nataka nikwambie, tunamuona mtu mmoja. Hebu tupitie mtu mmoja anaitwa Daudi. Aliandika kwenye Zaburi ya 55. Nataka tupite kidogo hapo. Kama una Biblia yako funua kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 55. Nataka nikuonyeshe kitu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Daudi. Huyu mtumishi wa Mungu alipitia hizi nyakati. Kitabu cha Zaburi sura ya 55, kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, anasema, hofu na tetemeko limenijia na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katikati yao. Lakini mimi naomba niishie mstari wa 8. Ukisoma kwanza mstari wa 5 hapa, utaona kuna dhoruba. Mstari wa 5 na wa 8 hapa kuna vitu anavizungumza Daudi. Ukichunguza haya maandiko vizuri, utagundua huyu Daudi alikuwa anapita kwenye dhoruba akatamani kukimbia hiyo dhoruba. Alikuwa anapita kwenye changamoto akatamani kukimbia. Ndio maana akasema natamani ningekuwa njiwa nikaruka, ningekuwa na mabawa nikaruka, nikajaribu kukimbia hizi dhoruba. Ukiangalia huo mstari wa 8 anasema ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba. Ina maana kuna namna alitamani kuzikimbia dhoruba, kama ambavyo wewe mama unatamani kuikimbia ndoa yako, kama ambavyo wewe baba unatamani kufunga biashara yako, kama wewe ambavyo unatamani kukimbia kazi na kuacha kazi. Nataka nikwambie, nisikilize, nikwambie mchana wa leo, kuna wakati tunabidi tupite kwenye hizo dhoruba ili tuweze kukifikia kile chema ambacho Mungu amekuandalia. Daudi alitamani kukimbia, alitamani kwenda mbali, alitamani kulikimbia jaribu alilokuwa anapitia. Na wako wengi ambao katika hali hii utamani kukimbia, utamani kwenda mbali, lakini ni maombi yangu kwa Bwana mchana wa leo, atakutoa katika dhoruba, atakutia nguvu na kukuinua tena. Na mara nyingi wakati tunaelekea kwenye mafanikio, ndio hii hali ya kuchoka na kukata tamaa adui anaileta. Wakati tukielekea kwenye mafanikio, wakati binti unaelekea kupata mchumba mzuri mcha Mungu, wakati binti unaelekea kupata mchumba mzuri ambaye ametoka kwa Bwana, ndio nyakati ambazo unakata tamaa, unajiona umekuwa na umri mrefu. Ndio wakati unakata tamaa, unajiona unasema mbona mimi siolewi, labda nina mikosi. Lakini nataka nikwambie, unajua kiukweli hakuna mpenyo unaopatikana bure. Hakuna mambo yanapatikana kirahisi. Kuna nyakati lazima tupite ili tuweze kupata vitu vizuri ambavyo Mungu ametuandalia. Kuna nyakati lazima tuchomeke kama dhahabu, tuchomeke ili tuweze kutoa dhahabu safi nzuri, ili Mungu aweze kututoa na kutufikisha mahali ambapo unajua hey. Ukisoma Zaburi, Biblia inasema kwenye Zaburi ya 23 anasema Mungu anaandaa meza katikati ya watesi. Kuandaa meza katikati ya watesi ni kuandaa meza katikati ya dhoruba, ni kuandaa meza katikati ya mateso, ni kuandaa meza katikati ya kuvumilia kwako. Unapita kwenye dhoruba kama anazozungumza Daudi kwamba alitamani azikimbie zile dhoruba. Kumbe katikati ya zile dhoruba Mungu anaandaa meza kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi ya 23 kwamba anaandaa meza. Uandaa meza katikati. Haleluya. Katikati ya watesi. Watesi ndio hiyo dhoruba unayoipitia.
Watesi ndio hiyo changamoto unayoipitia. Biblia inasema Mungu anaandaa meza. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukimbia. Kuna wengi wamekimbia, lakini nataka nikwambie, wakati unakaribia unakata tamaa, wakati unakaribia mpenyo wako, ndio adui analeta ile hali ya kukata tamaa, ndio adui analeta ile hali ya kuchoka, ndio adui analeta ile hali ya kuzimia. Ndio maana Biblia inatuambia huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu waliochoka. Kuna mwanamke mmoja amechoka, hali ya ndoa yake ni mbaya, anatamani kukimbia. Usiku wa leo wakati naomba kwa ajili ya kipindi hiki, Mungu amenionyesha kuna watu mmelala kitandani, mmechoka, mmeumwa, mmechoka, umekata tamaa. Wakati mwingine unaomba unatamani kufa, lakini nataka nikwambie, unapoomba kutamani kufa ni ile tu hali ya kwamba umekata tamaa, umechoka. Lakini Mungu amenionyesha kuna watu ambao wamechoka kabisa mwanzoni mwa mwaka huu, hali ya kuchoka kukata tamaa imewajilia, hawajisikii tena kuendelea. Mwingine ni mwanamke, umetafuta mtoto muda mrefu, umechoka, umeomba wakati mwingine sana, umechoka, unasema mbona nimeomba na kuombea lakini bado sijapata mtoto. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, Biblia inasema Bwana huwapa nguvu wazimiao. Bwana akupe nguvu mchana wa leo. Bwana akupe kuinuka tena mchana wa leo. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyechoka, nataka nikwambie silaha ya mwisho adui anayoitumia ili tusifike pale ambapo Mungu anatamani kufika, ili tusipokee ile miujiza ambayo Mungu anatamani tuipokee, ni uturushia hali ya kukata tamaa. Wengine wamekatia tamaa hali za maisha yao na kujikuta wamekuwa watu wasioeleweka. Umekata tamaa, umejikuta unadanga, ni binti, umeamua kudanga, umetafuta kazi, umechoka, umeamua kudanga, umeamua kutembea na wake na waume za watu. Kuna mwanaume mwingine amechoka na hali ya ndoa yake, ameamua kutafuta wanawake nje ya ndoa yake. Nataka nikwambie hizo ni hali za kukata tamaa. Lakini asubuhi ni mchana leo ninapozungumza na wewe unayenisikia, ninatamani Bwana akuinue tena. Ninatamani Bwana akurudishe kwenye mstari. Umejikuta katika hali ya kuikimbia ndoa yako. Kuna mwanamke mmoja anatamani kufunga mizigo, anasema wiki hii lazima niondoke. Mchana wale alisikie neno la Bwana. Bwana anaweza kukuinua tena. Bwana anaandaa meza mbele ya watesi wako. Bwana anaandaa meza katikati ya changamoto yako. Bwana anakuinua tena. Mungu akikuinua tena, nataka nikwambie utasahau. Biblia inasema inuka, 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 inuka na uangaze. Bwana anaachilia nuru kwenye maisha yako. Yamkini umekuwa na giza muda mrefu, umeumwa sana, umekata tamaa, umetafuta sana mtoto, umechoka. Wakati mwingine umeandamwa na kila namna ya changamoto, lakini nataka nikwambie inuka tena. Mungu anaweza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba huwapa nguvu wazimiao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema Mungu anawapa nguvu wazimiao. Mungu anawainua waliochoka. Mungu anawatia nguvu tena. Na mimi nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana akuinue tena. Bwana akutie nguvu tena. Bwana akuguse tena. Biblia inasema kwenye hiyo mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Yamkini nguvu yako imefika mwisho. Umepambana kwa ajili ya ndoa yako, lakini nguvu zako zimekuishia. Umepambana kwa ajili ya watoto wako mwanamke, lakini nguvu zimekuishia. Umechoka, umekata tamaa, kama vile ambavyo Sara alikata tamaa kwa ajili ya Penina. Alichoshwa na maneno ya Penina, alichoshwa na vurugu za Penina, alichoshwa na dhiaka za Penina. Yamkini umechoshwa na dhiaka za wakwe zako, umechoshwa na dhiaka za mawifi zako. Wanasema mbona uzai, wanasema mbona upati mtoto. Umekata tamaa, umechoka. Yamkini umefanya biashara lakini mambo hayaendi, mambo yamekuwa magumu. Yamkini kila siku unakaa kwenye biashara yako, huoni kitu kinachoendelea, upati mahitaji yako. Wakati mwingine umetafuta kazi muda mrefu, umechoka. Wakati mwingine ni binti, umetafuta namna ya kupata mume, umejaribu, umeomba, umefunga, lakini bado umebaki haupati mume. Lakini nataka nikwambie, katikati ya kuchoka, katikati ya kukata tamaa, katikati ya kuzimia moyo, Biblia inasema Bwana huwapa uwezo wale wasiokuwa na uwezo. Bwana huwapa nguvu wale wasiokuwa na nguvu. Bwana anakupa uwezesho, nami ninakuombea mchana wa leo, Bwana achilie uwezesho wa kimungu. Ni wewe tu kukubali. Hata wewe uliyekata tamaa, uliyebadilisha maisha yako, ukaamua kudanga, ukaamua kuwa mwanamke wa ajabu. Wakati mwingine umeona mwanaume Wametembea nje ya ndoa na wewe ukachoka ukasema nimechoka, na mimi acha nitembee nje ya ndoa. Nataka nikwambie hiyo sio sababu. Utaharibu kizazi chako, utaharibu uzao wako mwanamke. Usikubali ndoa yako iharibike, usikubali. Biblia inasema mwanamke anao uwezo wa kuijenga nyumba yake, mwanamke anao uwezo wa kuibomoa nyumba yake. Uwezo wote Mungu ameachilia kwako. Ni kwa sababu umechoka ndio maana huoni kama unaweza. Ni kwa sababu umekata tamaa ndio maana huoni kama unaweza. Lakini mchana wa leo ninakuombea mwanamke uliyechoka, uliyekata tamaa. Unasema dada Consesa, mbona kama napambana mwenyewe? Unasema dada Consesa, mbona nimekuwa kama mwanamke asiyekuwa na mume? Mbona mimi ndio natunza familia? Mungu akubariki sana kwa sababu unatunza familia. Mungu akuinue sana. Nataka nikwambie katikati ya kuchoka, usichoke, usikate tamaa. Mungu anakuinua tena. Mungu anakuinua tena. Mungu anakutia nguvu tena. Biblia inasema Bwana huwapa nguvu wasiokuwa na nguvu. Bwana huwapa uwezo wale waliozimia, wale waliochoka. Na pale chini anasema wale wamungojao Bwana watapata nguvu mpya. Inawezekana umemungoja Bwana muda mrefu kwa habari ya mtoto, lakini kitu nataka nikwambie, Mungu akichelewa huwa anakuja kwa ukubwa. Alikuja kwa ukubwa kwa Sara, akampa Isaka baba wa wengi. Alichelewa kwa Sara, riko rabashaka. Alichelewa kwa Ana, alichelewa kwa Ana, akampata Samueli nabii wa Bwana. Yamkini unaona Mungu amechelewa, ziaka zimekuwa nyingi, kejeli zimekuwa nyingi, matusi yamekuwa nyingi, lakini nataka nikwambie wewe mwanamke unayetafuta mtoto muda mrefu, wewe mwanamke uliyechoka kwa habari ya kutafuta mtoto, nataka nikwambie Samueli wako anakuja. Nataka nikwambie Isaka wako anakuja. Mungu akichelewa anakuja kwa ukubwa, atakuja kwako kwa ukubwa, na wewe utafuta machozi, utakuja kwa kicheko. Bwana atakuinua tena, Bwana atakushangaza. Inuka, inuka, inuka. Wewe ambaye nafsi imechoka, machozi yamejaa kwenye uso wako, unasema navukaje hapa? Mbona ndoa imekuwa ngumu? Mbona ndoa imekuwa changamoto? Usikatie tamaa ndoa yako. Inuka, inuka, inuka. Bwana anaweza kukusaidia. Bwana anaweza kukuvusha. Usikatie tamaa ndoa yako. Wewe mwanamke unayetaka kufunga mizigo na kuikimbia ndoa yako, nataka nikwambie mchana leo, usikimbie ndoa yako. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, ukiinua uso wako kwa Bwana. Tunga Zaburi akasema, ninainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nataka nikwambie msaada wako utatoka kwa Bwana aliyemuumba huyo mwanaume, aliyekupa hiyo ndoa, anayetoa watoto, anayetoa wanaume. Biblia inasema mume bora hutoka kwa Bwana. Wewe binti uliyekata tamaa, achana na habari za kudanga, achana na habari za kuharibu ndoa za watu, achana na habari za kutembea na waume za watu. Hebu inuka tena, geuka urudi kwa Bwana. Mume mzuri anatoka kwa Bwana, atoki kwa waume za watu, atoki kwenye kudanga. Inuka, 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 acha kukata tamaa. Acha kudhalilisha maisha yako, acha kuondoa thamani, acha kuharibu utu wako. Wewe ni binti mzuri sana, hauna sababu ya kuwa spare, hauna sababu ya kuwa spare wewe, hauna sababu ya kutembea na mume wa mtu, hauna sababu ya kutembea na mume wa mtu, hauna sababu ya kubeba laana kwenye maisha yako, kuharibu ndoa za watu. Mungu anaye mume mzuri kwa ajili yako. Wewe binti, toka huko ulikowekwa na adui, inuka tena. Bwana anaye mwanaume kwa ajili yako, rudi tena kwa Bwana. Wewe mama uliyekata tamaa, Bwana akuguse, Bwana akuinue tena, usikate tena tamaa. Inuka, inuka, inuka tena. Nafsi yako imechoka, nafsi yako imekata tamaa. Wakati mwingine biashara haziendi, umekata tamaa, umechoka. Mchana wa leo Bwana akuinue. Ninayo maombi kwa ajili yako, ninayo maombi kwa ajili yako ambayo yatakuinua tena, ambayo yatakuweka katika mahali ambako Bwana anatamani kuwa. Wakati mwingine umekuwa katika hali Ya mateso muda mrefu, umeumwa sana, umekunywa madawa ya kila aina, umechoka, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, yuko Mungu anaweza kukuponya. Mungu anaweza kukuinua tena hapo ulipolala. Mungu anaweza kuiponya ndoa yako. Umetafuta msaada sana, umechoka, umekata tamaa. Leo ninaye Bwana wa majeshi anayefanya mambo ya ajabu, anayesema hamkujua wala hamkuelezwa kwamba Mungu wetu ni mkuu sana, yuko juu ya nguvu sana, yuko juu ya nguvu zote na mamlaka yote. Anaweza kukuvusha, anaweza kukusaidia, anaweza kukuinua hapo kwenye biashara yako. Wakati mwingine umelogwa sana, lakini leo Mungu anaweza kukusaidia. Ni wewe tu kuamua kurudi kwake. Nataka nikwambie, ukiamua kurudi kwa Bwana, Bwana atasawazisha njia zako. Ukiamua kurudi kwa Bwana, Bwana atasawazisha njia zako. Bwana atasawazisha mapito yako. Hakuna haja ya kukimbia. Kama mtunga Zaburi anavyotuambia, halitamani kukimbia dhoruba. Usikimbie dhoruba, pambania ndoa yako. Chochote tunachokihitaji kinaweza kuwa endapo tukiamua. Mungu ameachilia huo uwezo ndani yetu. Haya yote nimeyaongea. Wakati mwingine umechoka, umekata tamaa, mambo yamekuwa hayaendi kwa sababu Yesu mtenda miujiza haipo kwenye maisha yako. Nisikilize, kuna watu nataka niwaombee leo, kuna watu nataka niwaombee, lakini kabla sijakuombea ni lazima uwe na mahusiano na huyu mtu anayetenda miujiza, anayeweza kukuinua tena. Ni lazima utengeneze mahusiano yako mazuri na Mungu. Hata wewe uliyeharibu, bado Mungu anaweza kukusaidia. Hata wewe uliyekata tamaa, bado Mungu anaweza kukusaidia. Wewe weka mkono wako kifuani, alafu rudia sala hii. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, ninahitaji msaada wako. Ninaomba unisamee Bwana Yesu nilipochoka na kukata tamaa. Wakati mwingine kupitia kukata tamaa nimefanya yasiyo sahihi. Wakati mwingine Bwana, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nimeenda nje ya ndoa yangu, nimetembea na waume za watu. Yote Bwana ni kwa sababu nilikata tamaa na kuchoka. Lakini msaada wa kweli Bwana nimejua unatoka kwako, ndiyo maana nimekuja kwako tena. Ninaomba unisamee, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe na uovu wangu wote, nikapate kibali machoni pako katika jina la Yesu. Ninaomba uniguse Bwana Yesu kuanzia sasa, yaguse maisha yangu na uyaponye Bwana, katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyeokoka utanitumia message, na wakati huo nataka niombe kwa ajili yako uliyekata tamaa. Nataka niombe kwa ajili yako ambao nafsi yako imechoka, usikie tena kuendelea. Umevurugwa, umechoka, usikii tena kumove on, usikii tena kama utaendelea. Nataka nikuombee. Endelea kuweka mkono kifuani nikuombee. Hata kama uko kwenye biashara yako, biashara yako itainuka tena, ndoa yako itainuka tena. Hebu weka mkono wako kifuani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki, amechoka, amekata tamaa. Ninamuombea kama mtumishi wako katika jina la Yesu. Ninaomba umuinue tena, ninaomba umguse tena. Wewe unayewapa nguvu wanaozimia, wewe unayeinua waliochoka, Bwana naomba ukamuinue tena mama yule, muinue tena baba yule, hata yule lala aliye kitandani naomba ukamponye. Bwana, achilia uponyaji wako juu yake, achilia uponyaji wako juu yake. Huyo aliyefungwa na nguvu za giza, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninavunja hizo nguvu za giza, ninavunja huo uchawi uliokamata miguu, uliokamata ndoa, uliokamata hiyo biashara, huo uchawi na uvunja kwa jina la Yesu, na uvunja kwa jina la Yesu. Huo uchawi uliokamata huyo mwanaume na kusababisha akatelekeza familia, na uvunja huo uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchoka na kukata tamaa na ivunja kwa jina la Yesu. Bwana kuinue, Bwana kuinue. Inua Bwana hiyo nafsi iliyochoka, inua Bwana huyo moyo uliokata tamaa, Inua Bwana huyo moyo uliochoka. Inua, inua, inua kwa jina Yesu. Nafsi yako inuke tena, moyo wako inuke tena, maana Mungu anaishi, maana Mungu anaweza. Inua macho yako mtazame Bwana, atakuvusha katika jina la Yesu. Bwana akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Wewe uliyelala kitandani, umesumbuka na maumivu ya tumbo muda mrefu, ninaamuru kwa jina la Yesu, Bwana achilie uzima juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo miguu isiyotaka kutembea, Bwana achilie uzima juu yako katika jina la Yesu. Hiyo ndoa inayotaka kuvunjika, ninakataa hiyo roho ya mvurugano kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo roho ya mafarakano, hiyo roho ya kuchoka baina ya mwanaume na mwanamke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho za chuki ndani ya ndoa nazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Wewe uliyekosa kibali, Bwana akupe kibali kwa mumeo, Bwana akupe kibali kwa mkeo kwa jina la Yesu. Raka yenderebosaka liko yandarabasaka. Bwana, huyo mwanamke aliyechoka, ninatuma nguvu yako ikamuinue tena. Huyo mwanamke aliyekata tamaa, ilo tumbo lisiloshika uzao likashike uzao kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo aliyehama njia, Bwana ukamrudishe kwenye nuru. Ondoa hizo njia za giza juu ya maisha yake. Ondoa hizo njia za giza kwa binti huyo. Ondoa hizo njia za giza kwa mama huyo. Mrudishe kwenye mstari Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa uponyaji wako. Umeponya ndoa Bwana, umeponya moyo huyo mama uliyechoka na kukata tamaa, umemuinua tena katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikiliza kipindi hiki. Wewe ambaye umeokoka, nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12. Wewe uliyeokoka nitumie message, nami nitakueleza cha kufanya. Nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12. Wewe uliyepokea uponyaji wa Mungu, unasikia moyo wako umeinuka, unasikia nafsi yako imeinuka, unasikia tumaini lako limeinuka, unajisikia hali ya kwamba kuna kitu Mungu amekufanyia. Hebu natamani nikupe msaada zaidi. Pia nitumie message kupitia namba hiyo hiyo 0766 84 19 12. Wewe ambaye bado unaendelea kuhitaji msaada wa Bwana, na wewe pia nitumie message kupitia namba hiyo hiyo 0766 84 19 12. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi hiki. Ninaitwa Consesa Adili, ninapatikana TAG Migera. Mungu akubariki sana, endelea kusikiliza vipindi vingine katika madhabahu ya 98.5 Radio Lumuli. Barikiwa sana.